أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia na kutuwezesha tukaweza kukutana siku ya leo tukiwa twakaribia kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Ramadhani ailete kwa kheri na tuafikie kufanya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, waliotangulia mbele za haki makaburi yao ayatie nuru, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuondoka. Ndugu zangu watukufu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sunna katika ardhi yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ana sunna katika hii ardhi yake. Sunna Kiswahili ni mwenendo, ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii amejalia kuna sunna, kuna mambo ambayo ni mwenendo, likipatikana jambo fulani litapatikana jambo hili. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu aziita sunna, na wanazuoni waliozungumza masala haya wameziita kanuni. Ukisoma katika vitabu utawaona wameandika kawaninullahi, kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi kanuni ni nyingi sana. Mmoja katika wanazuoni asema katika Qur'ani peke yake Mwenyezi Mungu ametaja kanuni takriban zaidi ya 300. Yani mambo ambayo kwamba vile alivyoweka Mwenyezi Mungu ndivyo anavyokwenda. Kina kanunul istibdali, kuna kanunul ihlaki, kanuni ya kubadilisha, kanuni ya kuangamiza, kanunu taghyiri, kuna kanuni ya kubadilisha. Tumependa kwa siku ya leo tuangalie kanuni moja miongoni mwa kanuni za Mwenyezi Mungu. Tukumbushane katika hiyo kanuni na tuipigie mifano. Insha Allah itakuwa ni mifano ya kutosha. Kwa nini tunataka tuizungumze kanuni hii? Pamoja na kwamba kanuni zote kanuni hii tunataka kuizungumza leo ni kanuni ambayo mwanadamu ameisahau sana, kiasi cha kwamba mwanadamu huja akapitikiwa huyu ni ile kanuni ya Mwenyezi Mungu ndiyo inayofanya kazi. Kanuni ambayo tutaka tuizungumze ndugu zangu ni kanunul istidraj. Kanunul istidraj ni kanuni ya kuongezewa muda. Nini maana yake? Al-istidraj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza akamuongezea mwanadamu anayemuasi, akamuongezea muda au akamuongezea nguvu au akamuongezea hata mali. Si kwamba Mwenyezi Mungu yuwampenda, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu yuwamfanyia istidraji, siku akimtia mkononi yule mwanadamu hana njia ya kutoka. Hii yaitwa kanunul istidraji. Kanuni kwa Kiswahili tulichofundishwa tulipokuwa tukisoma ni kanuni ya kupulizwa. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpuliza mwanadamu. Waweza ukamwona mwanadamu ni mzinifu mkubwa, lakini ajengaye magorofa kama yeye hakuna. Waweza ukamwona mwanadamu ni dhalimu mkubwa, lakini kila ukimwangalia ukamkuta maisha yake yazidi kuwa mazuri. Waweza ukamwona mwanadamu ni kafiri mkubwa, yuwa mkufuru Mwenyezi Mungu, Na ukiangalia maisha yake ni mazuri kuliko nyinyi mnaokuja kuswali msikitini. Ukamwangalia mwanadamu mpaka mwisho ukatofautisha, ukasema mbona wanaomuogopa Mwenyezi Mungu wako hivi na wale ambao tuambiwa kuwa ni makafiri mathalan wako hivi, ukaona kuna tofauti kati yao. Pengine kwa akili ndogo mwanadamu hupitikiwa na mawazo kuwa yaonekana hawa ambao mambo yao ni mazuri ndio wanaopendwa na Mwenyezi Mungu. La, kuna kanuni ndani ya Qur'ani yaitwa kanunul istidraj. Kanunul istidraj Mwenyezi Mungu ameitaja sehemu nyingi ndani ya Qur'ani. Miongoni mwa sehemu alizoitaja kanunul istidraj, Mwenyezi Mungu alisema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, dharni waman yukadhibu bihadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Mwenyezi Mungu asema, amwambia Mtume, niache mimi, waman yukadhibu bihadha alhadith, niache na yule anayekadhibisha Qur'ani, kwa sababu anayekadhibisha Qur'ani sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawaongezea muda kidogo kidogo kwa namna ambayo kwamba wenyewe hawajui. Mwenyezi Mungu asema wa umli lahum, nitawapulizia, inna kaidi matin, lakini vitimbi vyangu vina nguvu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazungumza wale ambao kadhabu biayatina, wale waliozikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Istidraj ni kwamba watu wafanya matatizo, watu wamkufuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awapa muda watu wale waendelea kumwasi, siku Mwenyezi Mungu akiwashika hawatoki. Sisi ndugu zangu, kanuni yetu sisi kama binadamu, twataka yule ambaye twamuona msikitini hatoki, twataka tumuone ndiye mwenye kupeleka Prado, twataka tumuone ndiye mwenye kuishi nyumba ya ghorofa, twataka tumuone ndiye ambaye ana maduka makubwa, ndiye mwenye mabiashara. Ndicho kipimo chetu sisi binadamu. Twataka mtu maadamu alfajiri, adhuhuri, alasiri, Ijumaa, alasiri, magharibi, ishai, swala za Ijumaa, mambo ya sunna haya, maadamu mtu huyu hakosi, twataka tumuone kwamba na maisha yake ni mazuri. La, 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 kwa Mwenyezi Mungu mambo haende hivyo. Waweza kuwa wewe ni khamsu salawati, maisha yako yakawa ni magumu. Yule anayevaa msalaba akatangaza kuwa kuna Yesu ndiye Mungu, akatangaza kuwa kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, yeye maisha yake yakawa ni mazuri. Si kwamba Mwenyezi Mungu yuwampenda. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Hii ndugu zangu ndiyo maana ya istidraj. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, istidraji hii tunayoizungumza ndani ya Qur'ani amewafanyia watu tofauti tofauti. Ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu kuna makundi ya watu amewafanyia istidraji, amewapa muda, akawaongezea starehe, akawaongezea neema, mpaka watu wale vichwa vikawafura, watu wale wakaona hakuna kama wao. Kisha Mwenyezi Mungu siku alipowatia mkononi watu wale, hakukuwa na njia nyingine ya kujitetea. Miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amewataja kuwa wafanya istidraji ni makafiri. Yoyote kafiri anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, usitarajie kuwa Mwenyezi Mungu atamwangamiza hapo kwa hapo. Usitarajie kuwa hao wanaojenga makanisa mathalan wakatangaza masala ya kwamba Mungu ni watatu, na wale ambao kwamba waenda kuabudu mapango, wale wanaoabudu mazimu, usende ukafikiria kuwa Mwenyezi Mungu huwaangamiza hapo kwa hapo. La, kwa nafsi ya Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa muda watu kama wale. Soma Kwenye suratu Ali Imran, Mwenyezi Mungu asema wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma wa lahum adhabun muhin. Mwenyezi Mungu asema wale makafiri, wale wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, wasidhanie ya kuwa sisi tunapowapa muda, tunapowaachilia kwamba ni khairun li anfusihim, kuwa ni bora kwa nafsi zao. Mwenyezi Mungu asema si bora, sisi twawapa muda, lakini wajue kwamba kuna adhabu ya waongojea. Miongoni mwa aya zinazoonyesha kuwa makafiri Mwenyezi Mungu huwapa muda, hawaangamizi hapo kwa hapo, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Mwenyezi Mungu asema, amwambia Mtume, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, usighurike, usidanganyike na hawa makafiri kuwaona wakizunguka zunguka katika miji. Leo ndugu zangu, kuna watu atakunywa breakfast nchi hii, lunch atakula nchi nyingine, dina atakula nchi nyingine, kulala atalala nchi nyingine. Asubuhi akiamka, pale alipoamka hata kunywa chai yenda kunywa. Yani Mwenyezi Mungu amewajalia wana pesa, hawajui namna ya kuzitumia, wameona afadhali wazitumie kiisrafu. Na watu hao ukiwaangalia ndiyo makafiri wakubwa. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, usighurike ukiona makafiri wazunguka zunguka, mara wako Amerika, mara wako Uingereza, mara wako Canada, mara wako wapi. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume usighurike. Asema Mwenyezi Mungu asema mataun qalil, ni starehe kidogo tu, wapande ndege waende hapa wastarehe wale. Mataun qalil, ni starehe kidogo. Thumma ma'wahum jahannam, mashukio yao haswa watakao kwenda kuishi milele ni moto wa Jahannam. Wa bi'sal mihad. Miongoni mwa aya zinazoonyesha kuwa makafiri Mwenyezi Mungu yuwawapa muda ni ile aya iliyomo katika suratu Tariq. Mwenyezi Mungu aliposema famahhilil kafirina amhilhum ruwaida, wape muda makafiri, hata ukawaona wastarehe hawa makafiri wape muda. Amhilhum ruwaida, wape muda taratibu taratibu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, usimuone kafiri yoyote kwa namna atakavyokuwa, kwa itikadi atakayokuwa nayo, maadamu ni kafiri, usighurike kumuona kuwa dunia yake imefunguka, kuona ya kuwa maisha yake ni mazuri, kuona ya kuwa mambo yake yamependeza, ukenda ukaona ya kuwa labda kule ndiyo kwenye haki. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani athibitisha, asema hawa makafiri yuwapa istidraji. Na hikma ya Mwenyezi Mungu kuwapa watu istidraji nini? Pengine watu watatubia. Yule mwanadamu au yule kafiri wakati anapomkufuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpa muda, pengine atarudi nyuma, atatubia. Lakini kama hakutubia mpaka wakati wake ukamalizika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humchukua mtu kama yule. Miongoni mwa watu ambao Qur'an imezungumza ya kuwa Mwenyezi Mungu huwapa istidraji ni hawa watu wenye kudhulumu watu hawa. Wewe ni tajiri, una wafanyikazi wako, wafanyikazi wawadhulumu haki zao, wawalipa kwa namna sio muliokubaliana, na mfanyikazi akitaka kutoa sauti wamfuta kazi. Mtu akijiangalia akifutwa kazi ile hajui hiyo pesa kidogo ataipata wapi. Maisha ni magumu, na mtu pengine mpaka wafika daraja wamwambia nipeleke popote, huna mahali pa kunishtaki mimi, kama ni mawakili ninao, mimi ni kama ni serikali yanijua. Wamwambia mtu maneno ya kumvunja moyo ya kuwa hata akaenda mahali popote haki yake haipati. Katika maajabu, Uwaone watu hawa wanaodhulumu watu ndio ambao maisha yao ni mazuri, ndio ambao kila siku biashara zao zazidi kufunguka. Kwa akili zetu kibinadamu utasema Mwenyezi Mungu hana uadilifu, Mwenyezi Mungu hana uadilifu. Lakini sunna ya Mwenyezi Mungu kutoa muda. Sunna ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, si hapo kwa hapo. Usije ukafikiria kwamba labda ukiukanyaga msahafu pale pale tu, ukiukanyaga, ukiutemea mate, ukiukojolea, eti hapo hapo wafanya Mwenyezi Mungu iwateremsha kimondo kutoka mbinguni. Kwani Mwenyezi Mungu hana kazi nyingine mpaka adili na mtu mmoja tu? Wewe kojolea msahafu, wewe kanyaga msahafu, wewe fanya utakachokifanya, kisha utatembea, waweza ukaishi miaka mingi. Siku Mwenyezi Mungu akikutia mkononi ndio utamjua Mwenyezi Mungu ni nani siku hiyo. Hii ndio istidraji, na ndivyo Qur'an inavyozungumza kuhusu wenye kudhulumu watu. Angalia Mwenyezi Mungu asema katika sura Ibrahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Mwenyezi Mungu asema, mwambia Mtume, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Muhammad, usifikirie wala usidhanie kuwa Mwenyezi Mungu amewasahau wale wenye kudhulumu watu. Mwenyezi Mungu hajawasahau, lakini Mwenyezi Mungu asema innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar. Mwenyezi Mungu yuwaacha mpaka ile siku ambayo haya macho yatakodoka, macho yatamtoka mtu, kupepesa pia yushindwa kupepesa. Mwenyezi Mungu asema muhtiina muqni'i ruusi. Hiyo ndio siku ambayo watu vichwa vyao vimewainuka, mtu hajui afanye nini. Mwenyezi Mungu asema nyoyo zao, macho yao, nyoyo zao hazipigi, macho yao hayapepesi, mtu amedangana, hajui afanye nini. Kwa hivyo ndugu zangu, usimuone mtu yodhulumu watu ukaona ameshinda. Aweza kuwashinda viumbe, lakini hatamshinda Mwenyezi Mungu. Na ndiyo katika hadithi Mwenyezi Mungu, katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, idha raaita Allaha yu'ti al-abda ala maasihi ma yuhibbu fa'lam annahu istidraj. Mtume asema ukimuona Mwenyezi Mungu yuwamzidishia mwenye kudhulumu watu, katika kampuni yako wadhulumu watu, katika biashara yako wadhulumu watu, na kadri unavyodhulumu Mwenyezi Mungu ndio yuwakuongezea. Mtume alayhi salatu wassalam asema jua kwamba hii ni istidraj. Mwenyezi Mungu yuwamuongezea kusudi, kwa sababu kuna siku atamtia mkononi. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akaisoma ile aya Mwenyezi Mungu aliposema, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdhahu alimun shadid. Katika Qur'ani aya nyingine Mwenyezi Mungu asema subhanahu wa ta'ala, wa kam min qaryatin amlaytu laha wa hiya dhalima thumma akhadhtuha. Mwenyezi Mungu asema ni vijiji vingapi, ni watu wangapi wanaoishi katika vijiji kazi yao ni kudhulumu watu. Mwenyezi Mungu asema amlaitu laha, nimewapa muda nikawaacha wakadhulumu mpaka wakamaliza hamu yao ya kudhulumu. Mwenyezi Mungu asema thumma akhadhtuha, kisha nikawachukua nikawapatiliza, na hakuna mahali pengine pa kurejea ila watarejea kwangu mimi. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, katika watu ambao duniani watafanya watakalo na Mwenyezi Mungu awapa muda ni hao wenye kudhulumu. Sasa ndugu yangu Muislamu, usende ukadhulumiwa haki yako kisha ukamuita mwalimu ukamwambia nisomee Albadiri, nisomee kisomo gani, au ukainuka usiku ukalia, ya Rabbi fulani amenidhulumu, nataka umwangamize. Usende ukafikiria kwamba baada ya kuomba dua ni tit for tat. Usende ukasema hawa mashekhe niliowaita nyumbani wakimaliza kisomo tu jamaa yogongwa na gari wafa. Si sunna ya Mwenyezi Mungu.
Usende ukafikiria kwamba baada ya kuinuka usiku mmoja ukamlilia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, fulani amenidhulumu haki yangu, ukafikiria ukiamka asubuhi utasikia jamaa tayari kuna jambo limempata. Sunna ya Mwenyezi Mungu haiende namna hii. Sunna ya Mwenyezi Mungu, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Mwenyezi Mungu hutoa muda. Wewe lia, omba, peleka mashehe waombe, fanya kila utakachokifanya, kisha mwachie Mwenyezi Mungu, ana wakati wake. Ukifika wakati Mwenyezi Mungu sasa akiamua kumtia mtu mkononi, wewe utajua kwamba ile dhulma niliyofanyiwa miaka 20 iliyopita Mwenyezi Mungu yuanipa sasa. Miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu yuwapa muda na aliwapa muda ni wanafiki waliokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wale wanafiki 300 na waliokuwa wakimsumbua Mtume, Mwenyezi Mungu aliwapa muda wa kutosha. Wengine wao walikufa baada ya kifo cha Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu aliwapa muda ili wafanye watubie, lakini halikusaidia. Mwenyezi Mungu asema, awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan au marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Mwenyezi Mungu katika kila mwaka alikuwa akiwapa mitihani midogo midogo wale wanafiki wakati wa Mtume. Lengo la kuwapa ile mitihani midogo midogo ni wapate kurudi kwa Mwenyezi Mungu waezeke. Mwenyezi Mungu asema hawakutubia na wala hawakupata mawaidha kwa ile mitihani midogo midogo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa akiwapa. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema katika Sura At-Tauba, amwambia Mtume, fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, ukimwona munafiki anzaa watoto, ukimwona munafiki ankuwa tajiri, amwambia Mtume usishangae na hilo, hiyo ni sunna yangu, mtu kuwa tajiri, kupata watoto. Lengo Mwenyezi Mungu asema hikma, innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha, Mwenyezi Mungu atakamuadhibu yule mnafiki kupitia kwa hao watoto waliowapata, atakamuadhibu munafiki kupitia kwa ile ile mali aliyoipata. Hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu. Basi ndugu zangu watukufu wa Islam, ndani ya Qur'ani kuna makundi tele. Miongoni mwa makundi ambayo Mwenyezi Mungu huwapa muda ni ahlul maasi. Ahlul maasi, ndugu zangu, lau Mwenyezi Mungu angelikuwa ukifanya maasi ya usiku, ukiamka asubuhi tayari kuna adhabu inkupata, nani angelisalimika? Kila mmoja angelikuwa amefedheheka. Lakini muangalie Mwenyezi Mungu, mwanadamu yuwafanya maasi ya mtana, yuwafanya maasi ya usiku, mwanadamu yuwafanya maasi ya kuendelea, leo amefanya, kesho amefanya, kesho kutwa, na pengine kwa siku moja afanye maasi mara mawili, matatu, manne, matano kwa siku moja, na Mwenyezi Mungu bado yuwamstiri stiri, Mwenyezi Mungu yuwamzibaziba. Si maana ya kuwa yale anayoyafanya yamfurahisha Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu anapomuasi Mwenyezi Mungu hamfedhehi. Iko siku ikiwa mwanadamu hakutubia Mwenyezi Mungu atamfedhehesha. Ndiyo sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Araaita immatta'nahum sinin, katika suratu Shuara Mwenyezi Mungu asema araaita, nipe habari Muhammad, immatta'nahum sinin, hawa makafiri tukiwapa starehe mwaka mzima, miaka wao wafanya starehe mpaka watakapojiliwa na kile ambacho kanu yuadun, walikuwa wakiahidiwa kwamba jamani, kuna mauti, kuna kiyama. Mwenyezi Mungu asema siku hiyo yale ambayo kwamba zile starehe walizokuwa wakizifanya hazitawasaidia kwa jambo lolote. Sunna ya Mwenyezi Mungu ni hii, fanya maasi utakavyofanya, ukiondoka usijione kuwa wewe ni mwerevu, wala usijione kuwa wewe umemshinda Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenyewe hajaamua kukutangaza, Mwenyezi Mungu mwenyewe hajaamua kufedhehesha. Kwa hikma gani?
Twazini usiku na mchana na Mwenyezi Mungu hafedheheshi watu? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu atupa muda tutubie. Kwa nini twafanya madhambi haya na haya, Mwenyezi Mungu hakufedheheshi? Mwenyezi Mungu akupa muda utubie, kwa sababu ikifika ile siku Mwenyezi Mungu akikushika ndio basi. Katika hadithi Mtume alayhi salatu wasallam asema, inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflitu, yule anayedhulumu watu Mwenyezi Mungu humpa muda, ikifika ile siku akimshika yule mtu hawezi kutoka. Basi ndugu zangu watukufu wa Islam, hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu, na sunna hii ya Mwenyezi Mungu ndiyo iliyompitikia Firauni. Firauni ambaye alidai kuwa ni Mungu, hakudai leo ni Mungu kesho akaangamizwa. Firauni amedai kuwa ni Mungu na amekaa miaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Firauni pale alipowaita watu wa Misri akawaambia, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi ninavyojua hakuna Mungu mwingine isipokuwa mimi. Akawa yuwaambia maneno kama haya, akawaambia wale Firauni, awaambia wale watu wake, awaambia ana rabbukumul a'la, kama kuna Mungu basi mimi ndiye Mungu wa juu. Usije ukafikiria siku aliposema haya maneno, pengine Mwenyezi Mungu aliposema alisema asubuhi, mchana Mwenyezi Mungu akamwangamiza. Firauni aliishi miaka na ilhali maneno yake ni haya. Hata safari moja nimesoma mahali waeleza wasema alikuwa akiwaambia watu kwamba yeye ndiye mwenye kuumba, na akiwaambia watu kuwa yeye hali, kwa sababu ndio kazi ya Mungu. Mungu hali, yeye Mungu hulisha watu. Nimesoma mahali yasema siku moja yule waziri wake Haman ameingia ghafla chumbani kwa Firauni. Ghafla akiingia akamkuta Firauni wala tende. Kwa kudra ya Mwenyezi Mungu tende hapo hapo ikageuka ikawa kwamba mwiko. Yule Haman amwambia, Mungu wala, akamwambia asili naumba. Sasa utaona labda pengine alikuwa amemshinda Mungu. La, yale ni mambo Mwenyezi Mungu aliyajalia yapite kwenye mikono yake. Ile siku Mwenyezi Mungu akimtia mkononi Firauni asiweze kutoka. Soma katika suratu Yunus. Baada ya Firauni kupoteza watu, Mwenyezi Mungu asema, waqala Musa rabbana innaka ataita firauna wa mala'ahu zinatan fil hayati dunya rabbana liyudhillu an sabilik. Nabii Musa alipoona kwamba Firauni amezidi, alimuita ndugu yake Nabii Harun akamwambia, sasa tumwapize huyu. Wakainua mikono. Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu Firauni yeye na watu wake umewapa mali, umewapa kila kitu hapa duniani, lengo ni kuzuia njia yako, lengo ni kupoteza watu. Ya Rabbi, kuanzia sasa, Nabii Musa yuomba dua, Nabii Haruni yuwasema amin. Ya Rabbi, kuanzia sasa mjalie huyu Firauni asiamini tena, hayo mali yake anayoikusanya hiyo ndiyo sababu ya kuingia motoni. Ukisoma katika suratu Yunus mbele, Mwenyezi Mungu asema qala kad ujibat da'watukuma, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, Nabii Harun, dua yenu tushaikubali, maapizo yenu tumeyakubali. Ukisoma katika tafsiri, kuanzia siku Nabii Musa yeye na Nabii Haruni walipomwapiza Firauni mpaka Firauni kughariki, ilichukua miaka mingapi? Ilichukua miaka 40. Na ndio maana nikasema mtu akikudhulumu haki yako usiende ukafikiria kwamba ukimwapiza leo kesho tayari alikuwa na gari. Hakuna zaidi aliyesema ana rabbukumul a'la. Lakini kuanzia siku Nabii Musa alipomwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu Firauni tunkuachia wewe, mpaka kughariki ni miaka 40, ndio Mwenyezi Mungu yamgharikisha Firauni. Hii miaka 40 yote ni ya nini? Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Na ukija kwa wengine hali ni hiyo hiyo. Ukija kwa yule Alwalid ibn al-Mughira. Alwalid ibn al-Mughira ni babake Khalid ibn al-Walid. Namna alivyokuwa shujaa, Namna alivyokuwa akiogopewa. Mwenyezi Mungu amempa watoto 10 wa kiume, na zamani mtu kuzaa watoto wa kiume ni fakhri. Alikuwa akitembea kifua mbele, watoto wake wako nyuma yake, kisha akisema ana alwahid ibn alwahid, mimi ndiye mpweke, mtoto wa mpweke. Laisa li fil arabi nadhir, mimi kwa Waarabu sina mfano. Walaisa li abi Mughirati fil arabi nadhir, na babangu Mughira pia kwa Waarabu hana mfano. Akitembea kifua mbele. Kazi yake kubwa akimkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda, utajiri anao, wa banina shuhuda, watoto anao, thumma yatma'u an azid, na bado anatamaa kuwa nitamuongeza. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wewe muache tu ile sunna ya istidraji iendelee, itakapofika muda wake, saurhiquhu sauda, lile jabali kule motoni ambalo kwamba laitwa Saud, jabali la moto, nitamlazimisha kule awe akilipanda hilo jabali. Hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu. Wale makafiri wa Makka, ndugu zangu, fikiria Mtume Muhammad ametumilizwa, makafiri wa Makka wamempiga vita, wamemtukana, wamemkashifu, mpaka wamemtoa mji, wamemfanyia kila sampuli ya maudhi. Mbona Mwenyezi Mungu hakuwaangamiza wakati ule? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam siku moja amekwenda yuwaswali kwenye Alkaaba, Makureshi ameketi kando, mmoja akamwambia wenzake, Abu Jahali akamwambia wenzake, ni nani atakayekwenda kuchukua kinyesi, rojo, damu kwenye kichinjio cha kina fulani aje amwagie yule murai anayewaonyesha watu? Mmoja akasema mimi kazi yangu nitaifanya. Akenda akakusanya rojo, damu, kinyesi, wajua tena mahali ambapo pachinjwa wanyama namna panavyokuwa panapotunwa, akakusanya akamfuata Mtume wakati amesujudu, ule uchafu wote akamwagia Mtume Muhammad kwenye kichwa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume amesujudu wala hakuinua kichwa. Mmoja katika Waislamu akaona ile hali akakimbia nyumbani, akamuita Mama Fatima binti ya Mtume, akamwambia babako yuonyeshe idhlali huko. Mama Fatima ni binti mdogo, akaja mbio akawa yuuzoa ule uchafu na kuuondosha katika kichwa cha babake, huku akiwaapiza wale makafiri. Mtume alipomaliza akaketi tahiyatu akapiga salamu. Baada ya kupiga salamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono akasema, Allahumma alaika bifulan, ewe Mola fulani nimekuachia, alaika bilwalid ibn al-Mughira, alaika bi Utbata, alaika bi Shaiba. Mtume akataja watu wanane kwa majina. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumaliza akamshika binti yake akaondoka. Hawa Mtume aliyowaapiza akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimekuachia. Wafikiria kuanzia Mtume kuwapiza mpaka Mwenyezi Mungu kuwaangamiza ilichukua muda gani? Si leo na kesho, ilichukua miaka 8 katika tarehe. Mtume amewaapiza leo, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu sunna yake sanastadrijuhum, sunna ya Mwenyezi Mungu si hapo kwa hapo. Dhulumu, kula haki za watu, muasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakuadhibu hapo kwa hapo, hata miaka 10, hata miaka 20. Mtume amewaapiza watu, na kuanzia kuwaapiza mpaka vita vya Badri kusimama, wale watu wote wakauliwa wanane, ilichukua miaka 8. Wakamu wakamu. Kubwa zaidi kuonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu sunna zake, sunna ya istidraji kwa Mwenyezi Mungu iko. Muangalie Nabii Nuh alayhi salam. Nabii Nuh aliishi na watu wake miaka 1000 kasoro 50. Hiyo ni ile miaka ya da'wa. Miaka 1000 kasoro 50 awalingania watu katika da'wa na watu wamkufuru. Kila kizazi kikitoka, watoto wakikua, Wazazi wao huambia kabisa, hakuna mtu mkorofi katika huu mji kama yule Nuhu yule. Sasa watoto wakikulia wakulia na ile chuki ya kumchukia Nabii Nuhu, kiasi cha kwamba Nabii Nuhu akizungumza na wazazi mbagumu kumwelewa, akizungumza na watoto ni wagumu kumwelewa. Ukisoma katika tafsiri mbalimbali, siku moja Nabii Nuhu yuwatembea peke yake, mbele akatokea baba na mtoto wake. Kwa kuwa yule mtoto amejazwa chuki ya kumchukia Nabii Nuhu, alipomuona Nabii Nuhu akachukua jiwe akampiga Nabii Nuhu. Nabii Nuhu akapasuka ikawa itoka na damu. Nabii Nuhu akafikiria, wazazi ni hawa, watoto wanipiga mawe, kuna tamaa kweli kuaminiwa hapa mimi? Nabii Nuhu akaamua sasa wakati umekwisha, wacha nimuelekee Mwenyezi Mungu. Akaamua kuwaapiza kwa Mwenyezi Mungu. Qur'ani yasema, akamwambia Mwenyezi Mungu, la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, usiache nyumba yoyote ya kafiri. Innaka intadharhum yudhillu ibadak, ukiwaacha hawa wazee watawapoteza watoto. Wala yalidu illa fajiran kafara, na kila kinachozaliwa ni kafiri, ni muovu. Ya Rabbi, waangamize. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Nuhu, tosha sasa, tosha, tosha. Masala ya kuambia watu mimi ni mtume, kwa kuambia watu la ilaha illa Allah, haya mambo yawache, usiwaambie tena. Sasa ishi kama wanavyoishi watu wengine, anza kutengeza jahazi. Nabii Nuhu akaanza kutengeza jahazi. Wale mabwana humpitia wakamfanyia istihzai, wakamwambia Nabii Nuhu, vipi baba, jana ulikuwa ni mtume, leo uko fundi seremala? Nabii Nuhu akiwaambia, in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, kama mnavyoniteza shere leo na mimi kuna siku nitawateza shere. Ndugu zangu, soma katika tafsiri ile siku Nabii Nuhu alipomwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sasa waangamize hawa, kuambiwa atengeze jahazi mpaka hao watu kuangamizwa, ilichukua miaka mingapi? Miaka 100. Karne moja, miaka 100, watu wamfanya istihzai mtumi, watu wastarehe, watu wafanya ukafiri wao, watu wafanya watakavyo. Siku Mwenyezi Mungu alipoamua sasa imefika wakati wake, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Nuhu, sasa wewe na watu wako takriban watu 40 tu au 41 na wanyama, Mwenyezi Mungu akamwainishia, ingieni katika jahazi. Qur'ani yasema fafajjarna al-ardha uyunan, kwanza mbingu, fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir, Mwenyezi Mungu akaifungua mbingu, mvua ikawa yamiminika. Wafajjarna al-ardha uyuna, kisha Mwenyezi Mungu na hii ardhi akaichimbua, maji yatoka juu, mengine yatoka chini. Faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur. Ama yeye Nabii Nuhu na wale watu wake, Mwenyezi Mungu asema tukawatia katika jahazi ambayo imetengenezwa na misumari, wao wakaokoka. Wale wote waliostarehe miaka na miaka na kumkadhibisha Nabii Nuhu wakaangamia wote. Hii ndio sunna ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hii, ndugu zangu, mimi naamini kwamba tulioko hapa msikitini hakuna anayedhulumu watu, naamini hivyo. Lakini ikiwa yuko anayedhulumu watu, ikiwa hapa ndani yuko anayekula haki za watu, usione wakati wala haki za watu na wale watu hawana cha kukufanya ukaona wewe ni mshindi. Hapana. Sunna ya Mwenyezi Mungu inayofanya kazi kwako hivi sasa ni sunnatul istidraj. Mwenyezi Mungu yukupa muda ili utubie, na usipotubia, siku Mwenyezi Mungu akikutia mkononi hakuna atakayekutetea. Yule ambaye katika sisi, naamini hapa hakuna mzinifu, naamini hivyo, lakini ikitokea kuna mtu katika sisi Kazi yake ni kucheza na vibinti vya watu, ni kucheza na hisia za wanawake wa watu, ni kuharibu wake za watu, ni kuvunja ndoa za watu. Ikiwa katika sisi mathalan yuko, usione wakati umemchezea huyu, umemharibu huyu, umevunja ndoa ya huyu, umetembea na mke wa yule, usione wakati wafanya hayo labda umemshinda Mwenyezi Mungu. Hapana, Mwenyezi Mungu ashindwi. Ondoka ukijua ya kuwa, ukiondoka leo Ijumaa, ondoka ukijua ya kwamba inayofanya kazi kwangu ni sunnatul istidraj. Yaani Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba anafanya yote haya, lakini Mwenyezi Mungu yanipa muda ili nitubie. Siku Mwenyezi Mungu sasa akiamua kwamba huyu anzidi, hela wacha nimchukue kidogo, siku hiyo ndio utakapojua kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Lolote unalolifanya ndugu yangu la kumkhalifu Mwenyezi Mungu, kisha ukaona baada ya kumkhalifu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mambo yako ameyafanya yamekuwa mazuri zaidi, mambo yako yazidi kupendeza zaidi, elewa ya kuwa hii ndio sunnatul istidraj. Mwenyezi Mungu yanipa muda nitubie. Usipotubia ni haya tunayoyazungumza. Mwenyezi Mungu atuepushe na maasi, na Mwenyezi Mungu atuafikie tutubie, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.